Well, ni mmoja tulisikia ni mwenyekiti wa kitongoji, na naomba nitoe taarifa nikiri kwamba tumejipanga vizuri sana na panapotokea tatizo hilo tu. Sasa sio kama mwenyekiti wa sensa mkoa, lakini kama mwenyekiti wa usalama mkoa napata taarifa mara moja. Kwa hiyo tulipata tatizo hilo moja tu mpaka sasa hivi katika mkoa ambao nimesikia lilitokea katika kitongoji ambacho kiko wilaya ya Babati, na sasa hivi ninavyozungumza yule mtu tulipata tatizo jana, tulishazungumza naye jana, na leo hii yeye yule mwenyekiti wa kitongoji na kitongoji chake, taarifa ninazopata sasa hivi tayari wote wameshahesabiwa. Shida ilikuwa kitongoji chake kiko kwenye shamba la mtu mwekezaji. Kwa hiyo timu ile wakati tunatengeneza anwani za makazi walitaka waandikiwe kwamba wao wanakaa pale. Sasa taarifa nilizo nazo, taratibu za wale walikuwa wanaandika anwani za makazi, huwezi kumwandika mtu mwingine kwamba makazi yake ni sehemu fulani wakati hati miliki inaonyesha ni ya mtu mwingine. Sasa mwenyekiti binafsi wa kitongoji kile, nadhani yeye ndo alikuwa amekasirika. Unajua Watanzania tulio ujumla sisi ni watulivu. Kwa sasa yeye alikasirika na alitaka kitongoji chote wasiingie kwenye sensa. Tukamwambia sikiliza, hayo mengine yote tunaweza tukayafanya na tukayasikiliza kwa wakati wake. Agenda ya serikali sasa hivi ni kuandikisha, kujua idadi ya watu. Ameelewa, na yeye ndio tumemhamishia timu ya watu wa kusajiliwa kwanza kabisa kabla ya watu wengine, na taarifa nilizonazo sasa hivi wamekwisha hesabiwa wote. Kwa hiyo timu ya makarani wa sensa inaendelea na maeneo mengine.